Wakala wa mshambuliaji Meddie Kagere amefunguka juu ya sakata la mchezaji wake kuto kuanza na kupata namba ya uhakika ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha msimu huu wa klabu ya Simba tofauti na msimu uliopita. Patrick Gakuba, huyu rafiki yake sana na Dickson Mpilipili.
Kabisa, Patrick Gakumba, moja kati ya watu ambao anajiita the big manager, super manager.
Gakumba ya big manager Gakumba amesema bwana, tusubiri muda tu wenyewe ndo utasema bwana. Gakuba, hebu tuambie wewe vizuri, uteke wazi, mashabiki wa kikosi cha Simba wanataka kusikia neno lako, unasemaje bwana Gakuba?
Meddie Kagere ni kwamba unajua mimi nikwambie, nilishasema kwamba kitu ambacho kinaitwa uwezo, hata utake kukificha, hata utake kuvurugia mtu sifa zake ama kufanya mtu umpoteze kwenye ramani, huwezi kufanya hivyo wakati watu wanamjua na mashabiki wanajua ukweli na uwezo wa mtu. Ni kweli hiyo ipo, hata uliona Samuel Eto'o aliwahi kufanyiwa hivyo Barcelona, Di Maria aliwahi kufanyiwa hivyo, Demba Ba aliwahi kufanyiwa hivyo, lakini hatima yake mwisho wake ukweli ulionekana na uwezo ukatakiwa na mashabiki. Timu ni ya mashabiki, timu sio ya kocha, timu sio ya kocha. Kwa hiyo muda utaongea tu, muda utaongea. Sifa za striker bora mara mbili ambaye amekuwa top scorer Rwanda, akawa top scorer Kenya, akawa top scorer Tanzania mara mbili, akawa top scorer mara mbili pia wa SportPesa. Na uliona hata mechi ya kwanza alivyoingia kwa dakika chache alizopatiwa, uliona alifumania nyavu, japokuwa ndio hivyo referee, lakini hiyo tuachane nayo. Sisi tunachoangalia bado na kuonyesha kwamba uwezo wa Meddie uko pale pale, mashabiki wanajua na muda utaongea. Sitaki kuongea sana, lakini ninachosema niliwaambia na hao wanaoniambia kwamba kwa nini labda tusisaini nusu mkataba mpaka sasa hivi, kwa sababu naona Simba wanamzingua, hawamchezeshi. Mimi nilishawaambia wapoe, watulie, sababu sisi mkataba wetu bado tunauheshimu, umebaki mwaka mmoja na hatuwezi kwa sababu hajakiuka makubaliano, bado analipwa na nini. Kwanza tuheshimu kwanza mkataba, alafu mambo mengine nitaongea baadaye. Ni kwamba tuna mwaka mmoja mbele, tuna mwaka mmoja mbele na mkataba.
Haya bwana, bado ana mwaka mmoja mbele. Kwa hiyo hayo ni maneno yake Gakuba huyo moja kwa moja. Dickson Mpilipili, nikupe nafasi chache sana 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 umzungumzie kidogo juu ya maneno hayo uliyosikia akiyazungumza meneja kikosi wa mchezaji huyo Meddie Kagere.
Ya, meneja wa Meddie Kagere kama ambavyo anajiita super manager, alichokizungumza maana yake kinatoa picha kwamba kuna kitu kinafukuta nyuma ya pazia kati ya Meddie Kagere na kocha wa Simba Patrick Aussems. Kwa sababu kama utakuwa na kumbukumbu, juzi tulipata nafasi ya kufanya uchambuzi juu ya nafasi ya Meddie Kagere na kukaa nje katika michezo ambayo Simba wamecheza michezo miwili.
Ndio
Kifundi, kimbinu, unaweza kuona kabisa kwamba kuna matumizi ambayo yanamfanya Meddie asiende, asipate namba kwenye kikosi cha Simba.
sasa cha Simba
Lakini ukitazama rekodi yake na profile yake inambeba yeye kuweza kupata namba kwenye kikosi cha Simba, kwa sababu unapomweka top scorer wa misimu miwili mfululizo nje, manake una maswali mengi ambayo unawafanya watu wajiulize.
watu wajiulize. Yeah.
Sasa majibu ya maswali hayo ambayo watu wanajiuliza inatakiwa waanzisha wayajibu kwa wao kutoa matokeo. Sasa ukitazama michezo miwili Simba wamepoteza alama mbili kwa maana ya kusare mchezo mmoja, na hata mabao ambayo yamepatikana katika michezo miwili ukitazama mchezo dhidi ya Ihefu walistruggle kupata matokeo, mchezo pia dhidi ya Mtibwa Sugar pia wamestruggle kupata matokeo. Na unapokuwa na mchezaji aina ya Meddie Kagere bench, maana yake ni kwamba tayari kuna kitu ambacho kinaanza kukliki katika vichwa vya mashabiki. Huenda zile tetesi ambazo zilikuwa zinazungumzwa zinaweza zikawa sawa, ama ni kocha anajaribu kumpumzisha Meddie Kagere ili aweze kugain momentum pindi ambapo ligi itakuwa imechanganya, ama ni matumizi ya mbinu ambayo yanamfanya amweke nje Meddie Kagere. Kwa hiyo kwa kauli sasa ambayo amekuja kufinalize meneja, maana yake kuna kitu kiko nyuma kati ya Meddie Kagere na kocha wa Simba Sven van der Broek, kwa sababu katika mazungumzo yake unaweza kuona kuna pande tatu.
Ndio 7. Yeah.
Pande ya kwanza ni ya mchezaji, pande ya pili ni ya kocha, lakini pande ya tatu ni ya timu. Upande wa timu anaona kabisa kwamba Simba pamoja na Meddie Kagere na uongozi wake kuna maelewano, lakini linapokuja swala la coach, maana yake anaanza kutoa reference ya wachezaji ambao walipita katika wakati mgumu wakiwa chini ya makocha wao.